Waziri, karibu kwenye mradi wetu wa maji wa Kimbiji Kigamboni. Tunashukuru mara ya mwisho ulipokuja kutembelea kazi ilikuwa chini sana. Leo tume almost tunafika mwisho, na tanki letu hili linachukua lita milioni 25, milioni 15, ni tanki kubwa. Kwa hiyo tunashukuru kazi imekwenda na tumekubaliana na wakandarasi hii kazi waikamilishe mwishoni mwa mwezi ujao. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, karibu. Ni sehemu ya mradi wetu mkubwa wa Kigamboni, Kimbiji Kigamboni. Na kama unavyoona wakandarasi wako site na kazi zinaendelea. Hapo wanafunga lift ya mwisho kwa maana ya mzunguko wa nje, lakini wanajiandaa sasa kufunga pia bimu za mwisho kwa maana ya kubeba, kuandaa slab itakayochukua mfuniko wa juu. Lakini kwa maana ya storage tank, Mheshimiwa Waziri, unaweza ukashuhudia sasa tanki almost liko zaidi ya 80%. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi sana, sababu ni ziara yako hii, nikupe nafasi sasa uongee na wakandarasi wote wapo, Advent namshukuru yupo. Pia yupo service plan ambaye ndio mshauri wetu, lakini pia yuko maengineer wa ndani kina Creator ambao ndio kutwa nzima wako hapo wanasimamia kazi. Mheshimiwa Waziri, karibu sana.
Nilifanya ziara kipindi cha nyuma hapa katika huu mradi. Nilivyokuja nilikuta ndo mnaanza kuchimba. Leo nimekuja nimeona mabadiliko makubwa sana. Lakini kikubwa ambacho ninachotaka kukisema ni waombe sana. Mnafanya kazi kubwa, lakini hapa tubadilishe utendaji kazi. Tatizo sio fedha. Naomba sana kwa maana ya mkandarasi wa Advent, mbadilishe mfumo, muongeze utendaji kazi, nguvu kazi, lakini mfanye kazi usiku na mchana. Taa zipo na utaratibu wa kufanya huo kazi mnao. Mmefanya kazi nzuri katika mradi wa Chalinze, mmekamilika. Nataka hapa huu mradi tuukamilishe kama muda uliopangwa. Swala la certificate mmelaizi, tumelipa. Tunaomba muongeze nguvu kazi ya kufanya kazi usiku na mchana, mradi tumalize, twende katika kazi zingine. Mheshimiwa Rais maelekezo yake ni kuhakikisha wana Dar es Salaam wa Tanzania wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Lakini kubwa ambalo nataka nilitolee taarifa pia, tumekuja kukagua huu mradi kuona maendeleo yake. Lakini kubwa nataka niwape taarifa wana Dar es Salaam na wana Pwani kwamba Wizara ya Maji kushirikiana na DAWASA tunaendelea na operation hususan katika vyanzo vyetu vya maji, kwa maana Ruvu mpaka na maeneo mengine ya Morogoro, kudhibiti uchepushwaji wa maji, shughuli za kibinadamu kwa maana ya madini na hata katika maeneo mengine ya kiufugaji, ili kuhakikisha kwamba maji yote yanaingia kwenye mkondo na kuhakikisha pampu zetu zinafanya kazi, mtambo wa Ruvu chini, Ruvu juu, ili wana Dar es Salaam waendelee kupata huduma ya maji safi na salama. Niwaombe sana wananchi wa Dar es Salaam pamoja na wanapwani, tusiwe na taharuki. Hiki ni kipindi cha mpito tu, tutapita na Mungu wetu ni mwema sana, atatuvusha salama. Niendelee kuwaomba viongozi wetu wa dini waendelee kutuombea, mvua zinyeshe zenye manufaa, zisiwe zenye maafa, ili katika kuhakikisha kwamba tunarudi katika hali yetu ya kawaida ya kuzalisha lita zaidi ya milioni 520. Lakini kipindi hiki kwetu lazima tukubali kwamba mvua hazinyeshi na mabadiliko ya tabia ya nchi, hali mnaiona jinsi ilivyo. Kile tunachokizalisha kama DAWASA, niwaombe sana wananchi, hifadhini maji. Matumizi yasiyokuwa na ulazima tuachane nayo. Kinachokipatikana tutunze maji yetu, tuhifadhi, na imani kwa kipindi hiki cha mpito tutavuka salama. Lakini eneo lingine ambalo nataka kulisisitiza kwa DAWASA, mnajitahidi sana. Tunaona kabisa huduma baadhi ya maeneo watu wanapata huduma ya maji. Ambacho ninachotaka kusisitiza, utaratibu wa ugawaji maji uwe wazi. Kama Jumatatu wanapata maji Kigamboni, wapate maji Kigamboni. Kama Jumanne Manzese, Magomeni na maeneo mengine wanatakiwa wapate huduma ya maji, wapate huduma ya maji. Huo utaratibu uwe wazi na sio usimamie, ili katika kuhakikisha kwamba mgao unakuwa fair na wananchi waendelee kupata hii huduma kwa kipindi hiki cha mpito. Lakini kikubwa ambacho ninachotaka kuwasisitiza DAWASA, ni waombe sana. Nimetoa maelekezo siku ile kikao chetu cha usiku, visima vyote vilivyochimbwa pembezoni katikati ya jiji ya Dar es Salaam viwe standby, vijulikane ili tuweze kujipanga zaidi na zaidi, ili kipindi hichi tuweze kuvuka salama. Tunatambua maji ni uhai, lazima tuendelee kulinda uhai wa watu wetu, na azma ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani inatimilika. Mwisho nataka niwasii na niwaeleze wananchi, viongozi wetu wakuu, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais na waziri mkuu, wanatambua kipindi tunachokipitia. Wapo pamoja nasi, wanaendelea kutusapoti ili katika kuhakikisha wana Dar es Salaam na wanapwani na nchi yetu ya Tanzania watu wanaendelea kupata huduma ya maji safi na salama katika kipindi hichi cha mpito. Tutafanya kila linalowezekana, kila linalowezekana, jitihada tutazifanya ili katika kuhakikisha katika kipindi hichi kigumu tunapita salama na Mwenyezi Mungu atatuvusha salama. Mara ya kwanza mtambo wa Ruvu chini, pampu zetu zilikuwa hazifanyi kazi kwa sababu ya maji kuwa chini kabisa. Bado hatujakuwa stable, hali yetu bado hatujakuwa stable, ila ile operation baada ya kuifanya walau yale maji yameweza kuingia katika mkondo na kutupa nguvu kidogo, kwa maana ya zile pampu ziweze kupata kujiendesha na watu waweze kupata huduma ya maji. Kwa hiyo bado hatujakuwa stable, ndio maana nasisitiza wananchi kile tunachokizalisha waendelee kukihifadhi ili tuweze kuvuka salama.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la saba kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.